Mtazamaji, mambo yameanza kuchemka kule jijini Nairobi, huku Wakenya wakiamua kurudi tena kwenye maandamano baada ya bei ya petroli pamoja na diesel kuongezwa hapo jana. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi kwa sababu matatu operators tayari wameanza maandamano yao, na wiki ijayo kuanzia Jumatatu, watazamaji wangu, ndio wametangaza maandamano makubwa kupinga ongezeko la bei ya petroli pamoja na diesel. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, watazamaji wangu, vile hali ilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya, huku Wakenya wakiendelea kulalamika gharama ya juu ya maisha chini ya utawala wa serikali ya William Samoei Ruto, ningependa kuomba like hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, serikali ya Kenya Kwanza inazidi kufanya maisha hapa nchini Kenya ya kuwe magumu, uchumi unazidi kupanda juu, bei za bidhaa zinazidi kupanda juu. Na tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kwa matatu operators. Wanasema ya kwamba wataongeza ile transport fee kwa asilimia 50, 50%. Hii ina maana ya kwamba mahali ambapo ulikuwa unaenda na shilingi 200, sasa hivi utakuwa unaenda na shilingi 300. Mahali ulikuwa unaenda na 1000 utakuwa unaenda na 1500, na hiyo bei ni ya kuanza immediately. Hiyo inamaanisha hapo jana wakati bei ya mafuta ilitangazwa kuongezwa, matatu operators tayari na wao wameadjust ile transport fee ama fare kutoka mahali pamoja kuelekea mahali pengine. Kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo jana watazamaji wangu, bei ya diesel iliongezwa kwa shilingi 46.29. Hiyo inamaanisha kwamba itakuwa inauzwa sasa hivi kwa shilingi 242.92. Bei ya petroli nayo iliongezwa kwa shilingi 16.65 na sasa hivi itakuwa inauzwa kwa shilingi 214. Watazamaji wangu, hii ndio bei ya juu kabisa kwenye historia hapa nchini Kenya kwa bei ya mafuta kuongezwa. Na pia katika hizi nchi ambazo ziko hapa Afrika Mashariki, nchi ya Kenya sasa hivi ndio inaongoza kwa kupandisha bei ya juu zaidi. Ukiangalia pale nchini Tanzania bei ya mafuta iko chini ya shilingi 200. Ukiangalia kule Uganda ni the same, Burundi, ukiangalia kule maeneo ya Ethiopia pia ni the same, bei ya mafuta iko chini ya shilingi 200. Lakini hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, imeweza kurekodi ongezeko la kihistoria la bei ya diesel, haswa kwenye bei ya diesel watazamaji wangu. Diesel ambayo watazamaji wangu tumeizoea kuwa chini ya petroli, sasa ndio iko juu zaidi kwa shilingi 242. Wakenya watazamaji wangu, kupitia kwenye maoni ambayo wanazidi kuyatoa sasa hivi, wanasema ya kwamba Monday, Tuesday ni siku ambazo watakuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya, kwa sababu tayari matatu operators wamesema kwamba watakuwa wana protest, watakuwa wanafanya maandamano ili kupinga ili ongezeko la bei ya mafuta. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, huku wananchi wakiendelea kutoa maoni tofauti kuhusiana na maandamano ambayo wanayapanga kupinga bei ya ongezeko la mafuta ya petroli pamoja na diesel. Kabla sija kuwekea hii video, wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani na umeweza kuathirika vipi baada ya ongezeko la mafuta ya petroli na diesel kuongezwa hapa nchini Kenya. Unaona maisha yatazidi kuwa magumu zaidi ama wewe tu uko sawa na huu uchumi wa Kenya vile ambavyo unazidi kufanya maisha ya kuwa magumu kwa mwananchi wa kawaida? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sija kuwekea hii video nikuonyeshe vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, ningependa kuomba tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Honest, imetuadhiri sana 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 kwa njia moja ama nyingine. For example, town service mahali tunaishi kwa estate, we have been paying 50 shillings. Today tukikuja in the morning tumepata gari tunalipishwa 100 shillings, which is very unfortunate kupata hata mwanafunzi wale the scholars wenye wanaendaga mashule wanatumia hizi magari, unakuta mtoto anapeagwa maybe 20 shillings ya kulipa fare na leo wanalipishwa 50 shillings, which it is very unfortunate. So mi ningeomba if it can be possible, kama itawezekana, at least hii masilahi tujaribu kuangaliliwa. Ikishindikana ikawe the way it is, ule mkombozi mmoja atakuja kutuokoa, hiyo time ikifika itakuwa ndo hivyo. Yeah.
Sawa sawa, asante.
Yes.
Kwa majina naitwa John Gitai, naishi hapa Nakuru.
Leo tumeshangaa kuanzia jana usiku, habari ya jana jioni ikiwa breaking news ati mafuta imeongezwa, na sisi kama wananchi tunafanya hapa Nakuru tumeona hiyo bei imeshtua sana wananchi, juu mpaka hata abiria tumekosa kuwa na abiria, juu abiria anashangaa, yeye ukimwambia bei ile yenye imekuwa ya saizi anaona ni uongo, anakataa kusafiri juu anaona hata penye anaenda kurudi itakuwa ngumu juu mapato yake ni kidogo na pesa zimeongezwa za mafuta za nauli. Sasa imekuwa shida. Sasa tunaomba serikali watusaidie na wajaribu kusikia kilio cha mwananchi wa chini, kwa sababu yeye mshahara aongezi mshahara na serikali inaongeza mafuta. Sina mengi, ni hayo tu.
Ati ulisema unaitwa?
Naitwa John Gitai.
Okay.
Hapo tuko karibu na bahari, mafuta yetu iko chini. Na changamoto nyingine ama mpangilio ambao serikali iko nao ni kuhakikisha kwamba wakati tutafika kipindi cha uchaguzi wataanza kucheza na bei, wanapunguza shilingi 20, wanapunguza 10, kama ni upande wa unga wanashukisha na kidogo, ndio waseme wametusaidia na njia kubwa sana.
Hii kuongezeka kwa mafuta naona ni kama kisiasa, juu watapandisha tena warudi watuambie ati wameangusha bei na hawajaangusha. Hakuna kitu wamefanya by the way. Tuangalie sisi wananchi, hatuangalie juu wananchi wako na shida. Wao wakishiba wasifikirie wao wengine wameshiba, waangalie kila mtu.
Mafuta ya Uganda inaweza kuwaje bei ya chini na Uganda inanunua mafuta Kenya inapeleka Uganda?
Ulisema ya kuwa hii ni serikali ya hustler, hii ni serikali ya bodaboda, hii ni serikali ya bottom up. Tafadhali Bwana Rais, tunakuomba ulete mafuta chini. Biashara yetu mpaka pikipiki imekuwa chini, imekuwa juu sana. Hata sasa kuchukua pikipiki.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wananchi ambao wanasema ya kwamba hii serikali inazidi kufanya maisha yakuwe magumu, na kwa hivyo wanaiomba serikali ya William Samoei Ruto angalau iweze kuteremsha hii bei ya mafuta. Unajua hapo awali tarehe 14 ya mwezi wa 4 bei ya mafuta ilikuwa imepandishwa kwa shilingi 40, lakini wakakaa chini tena serikali ikaona iweze kurekebisha na ikatoa shilingi 10. Sasa huu mwezi wa watazamaji wangu wa tano tarehe 14 tulitarajia kwamba bei ya mafuta ingeshuka zaidi, lakini kwa mshangao wa Kenya wamekuja kugundua ya kwamba bei ya mafuta imepandishwa tena maradufu. Unaona, kutoka shilingi 200 mpaka shilingi 240. Hilo ni ongezeko kubwa na ni pigo kubwa kwa watu ambao wamekuwa wakitumia usafiri sana sana. Na unajua watazamaji wangu, bei ya mafuta ikiongezeka inaathiri kila kitu, kutoka kwa chakula, usafiri, ukiangalia bidhaa yoyote ambayo inatumia mafuta kwa transportation, kila kitu yani watazamaji wangu sasa hivi imeweza kupanda bei. Sasa Wakenya kipindi hiki watanyamaza kwa sababu ile kipindi kingine ambapo mafuta ilikuwa imepandishwa bei, Wakenya walipanga maandamano kule jijini Nairobi CBD, lakini unaona sio wengi ambao walijitokeza. Wakenya ni kama wamezoea hii maisha, gharama ya juu ya maisha chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Hata unaona sasa hivi sio wengi ambao wanataka kurudi kwenye maandamano, ni wachache tu. Unaona ni matatu operators ambao wanasema kwamba watakuwa wanafanya maandamano ili kupinga hii bei ya mafuta kuanzia wiki ijayo. Wengine Wakenya wapo kimya, wale activists, wale watetezi wa haki za Wakenya, wale wanaharakati wako wapi? Mbona kipindi hiki hawaonekani kutaka kuongoza maandamano kupinga kuongezwa kwa bei ya mafuta? Kwa sababu hii serikali, watazamaji wangu, ni kama inawajaribu Wakenya, inajaribu kufanya mambo ili ione hao Wakenya wanaweza kufanya vipi ili kupinga mipango ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na hatujui kuanzia siku ya Jumatatu kama maandamano yatafanyika kule jijini Nairobi. Wakenya je, watajitokeza ama watakaa manyumbani kama tu vile ambavyo walikaa manyumbani kwenye maandamano ambayo yalikuwa yamepingwa, maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa mwezi uliopita kupinga ongezeko la bei ya mafuta. Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msenda bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamia.